Itakwisha. Nilipita hapa nadhani siku ile baada ya mvua zile kubwa nilipita kuona kama mvua zimeingia, kwa sababu hapo kuna mkondo hapo na kuna mtaro hapo. Nadhani wale TARURA walisema wameahidi kwamba watautengeneza, na wakikumbushwa wakianza sasa hivi, maana kwenye jeshi sisi kuna kitu tunaita concurrent activity, kwamba wengine wanafanya hiki, wengine wanafanya hiki. Ikifika muda nyumba imekabidhiwa, sio sasa mwingine ndo anaanza kujenga mtaro. Mimi ni kama TARURA wangeanza sasa hivi kutengeneza huo mtaro ili wakimaliza, maana kama wanamaliza hawa Disemba, hapo hawajaanza kabisa. So wakigawana hivyo nadhani naamini kwamba ila bado nilipopita mimi kuja hapa, fortunately maji hayakuingia huko kwenye kiwanja hiki. Ila waliponiambia kwamba watamaliza Disemba, nikamwambia mimi sio fundi, lakini kazi hizi zote ingekuwa ni chumba kimoja sawa, lakini jengo lote hili, nyumba lote hili kwa miezi miwili iliyobakia kwamba Disemba watakabidhi, nikamwambia mimi siamini. Na nilichoambia, naambia of course sarcastically tu kwamba huko ninakokaa walionipangisha hawajanifukuza. Kwa hiyo naamini kwamba hawatanifukuza ikifika Disemba. Kwa nikamwambia just take your time. Mimi naambia kwamba mimi nafikiria mwezi Machi mnaweza nyinyi mkamaliza kwa uhakika. Na Aprili mkisema mtanikabidhi, naweza kuwa na imani. Kwa sababu nishakuja kama nilivyosema, there was a time waliniahidi Kondoro tena mwenyewe kwamba angenikabidhi nyumba Disemba ile, nikamwambia haiwezekani. Nadhani hawamenibishia. Sasa amepita mwaka mzima. Kwa hiyo nadhani ziko changamoto za hapa na pale. Maadamu wameahidi kwamba sasa watafanya kazi usiku na mchana, itabidi tu waongeze labor force, kwa sababu niliokuja hapa sidhani kwamba kuna watu wa kutosha kufanya kazi usiku na mchana. Uongo bwana? Hapa kuna vijana wengi wadogo, lakini wanafunzi. Wanafunzi wa chuo gani? Cha ardhi na VETA, wanakuja tu na wao kuja ni field attachment, nao kuja kujifunza, lakini wala ukiwakuta hapa sio kwamba wamevalia kifundi, wanakuja kuona kinachoendelea. So lakini mimi naamini maadamu wameahidi usiku na mchana, wakiwezeshwa kupata mafundi wengi, wakaja kufanya hiyo kazi usiku na mchana, wata expedite the process. Ila hofu yangu kwa mimi, kwa sababu ni nyumba naoishi maisha yangu yote, wasiharakishe kufika Disemba, lakini ukishaingia Januari mnaanza kazi ya repair. Ndio maana nimeamini, maana nifika bwana. Let's look at the possibility of March kumaliza, April wakabidhi, lakini kama wanaweza kwa December, which is a miracle to me, basi sitaki kuambia kwamba hawataweza. Lakini Mheshimiwa Rais, nakushukuru for the support. Nyumba inaendelea kujengwa. Basi nashukuru sana. Na Ndumbaro.